Sema au kusoma pia maandiko, soma ule mfano wa magugu na ngano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anasema ngano,
Wende pale Matthew 13 usome mambo ya nini ya mifano iko mingi hapo.
anasema magugu ndio itatolewa
Makuku ndio inaondolewa ichomwe.
ichomwe, lakini ngano ndio itabaki. Sasa inakuwaje kanisa? Maana kanisa tunajua ni jambo mzuri, maana mfano tu tunaweza ilinganisha mfano tu na ile ngano.
Yeah. Yeah.
Ikoaje kanisa ndio ina maana kile kenye kitaondolewa ndio kinaenda kuchomwa.
Yeah.
Hata ukisoma manabii kulingana vile walitabiri, kile kenye kitatolewa kinaenda kuchomwa.
Yeah.
Au kwa njia nyingine ukisema kanisa litatolewa, au unasema linaenda kuchomwa.
Twende tu pole pole. Mimi nataka upate elimu. Mtu akikuja kukuconvince mwambie Bwana, wewe tu rudi usome maandiko vizuri, na kama uyaelewi kaa chini ufundishwe. Yaani si vibaya kuambia mtu kaa chini ufanye nini?
Fundishwe.
Hata kama ni mhubiri anakaaje? Mwambie tu ya mhubiri, mimi naweza kushauri pastor kwamba kaa chini ule mafundisho utapata.
Kaa chini ufundishwe.
Kuna mhubiri mmoja nilimsikia alisema alianza kanisa, nilimwona kwa mtandao. Huenda wale mliangalia mlimuona, niliona kitambo kidogo. Alisema alianza kanisa, alafu akafika mahali akaja akaangalia kila anahubiri, Bwana, hapana. Hii sicho kabisa hiki. Anahubiri vitu vya ajabu, yaani vitu ambavyo si vya Kristo. Na hana elimu nyingine ambayo atafanya ahubiri zaidi kuliko kila anahubiri. Anasema ilibidi aache kanisa kwanza. Ulisoma? Ilibidi afunge kanisa kwanza. Anasema akaingia kwa mtandao na kutafuta wahubiri ambao wamemtangulia na wamemfunua Kristo sawa sawa. Sasa anasema alijifunza, baada ya kujifunza ndio sasa akaanza kanisa. Maanake hakutaka alisha watu vitu ambavyo si sawa. Haleluya.
Amina.
Hakutaka apotoshe watu. Na si alifanya tu hekima. Hiyo ni hekima. Na kwamba Bwana, hiki kitu si sawa Bwana. Mimi naona sinako jambo lingine la kufanya, tutatanganyana. Tupose kidogo. Twende tutafute elimu, twende tutafute elimu. Na akapata vitu vya kutosha. Haleluya. Ufunuo wa Yesu Kristo. Kuna kitu najaribu na ufunuo, unajua wakati mwingine nataka unielewe vizuri, wakati mwingine usipuuze kusoma historia. Haleluya. Kuna historia ya mambo haya mengi yalitendeka. Unajua wakati mwingine huwa tunakonga mwamba maana hatujui historia. Hata unapoambiwa wewe, ukiambiwa sana kwamba dhiki kuu inakuja mbele, ni kwa sababu hujasoma historia. Hata historia yenyewe inakuthibitishia kwamba dhiki kuu ilishakuweko na ikaisha. Ukienda kuandika the burning of Jerusalem kwa mtandao, yani mahali pa kutafuta, itakuletea vile watu walikufa Yerusalemu, vile ilichomwa. Hayakuwa mambo rahisi, ni mambo yalitendeka hapa hapa duniani kule Yerusalemu. Nini kule Yerusalemu ama Israeli. Ufunuo wa Yesu Kristo. Wakati Paulo anaandika Yohana nini? Wakati Paulo anaandika mambo ya kufunuliwa kwa Kristo, Yohana ukifuatilia unakuta kwamba Yohana bado alikuwa hajaandika, maana wote walingojea kufunuliwa kwake Kristo. Wakati Paulo anaandika, Yohana hajaandika yeye. Wote walikuwa wanangojea wakati wa kufunuliwa kwake, na lazima kuna mtu angemfunua Kristo. So akamwandika Kristo kwa namna atakavyofunuliwa. So wote walikuwa wanangojea Kristo atakapofunuliwa, lakini walimtangaza maana yuko kabisa. Lakini nyuma ya msalaba wengi hawakuelewa nini kilifanyika nyuma ya msalaba, mpaka wakati Yohana akapewa ufunuo wake uliofanyika. Tunaweza tukajaribu kuangalia kwamba hiki kitabu kiliandikwa miaka gani. Nataka unielewe vizuri tunapoenda hapo pia. Hiki kitabu cha Ufunuo ama kitabu hiki cha Ufunuo kiliandikwa miaka gani? Kiliandikwa miaka gani?
Tukijaribu kutafuta tunapata kwamba Yesu alisulubishwa mwaka wa 34. Yesu alisulubishwa mwaka wa 34. Na baada ya kusulubiwa alikaa muda mfupi sana, ambazo ilikuwa siku 40, 40 days. Nikisema baada ya kusulubiwa, maana yake si alisulubiwa akasikwa akafufuka. Alikaa 40 days. Alikaa 40 days. Na pato kulikuwa mwaka wa 34. Haleluya. Kulikuwa mwaka wa 34 bado. Umeninukua hapo? Baada ya Kristo kufanya nini? Kusulubiwa, alikaa 40 days. Na alisulubiwa mwaka wa 34. So baada ya kusulubiwa alikaa 40 days ikiwa bado ni mwaka wa 34. Baada ya yeye kuondoka ndio mitume wakaanza kuandika vitabu. Si kwamba tu Kristo alipoondoka hivi wakaanza kuandika immediately. Pia kuna range iko pale walichukua, ndio wakaanza kuandika vitabu, wakaanza kuandika. So hiki kitabu cha Yohana kinaweza kuwa kiliandikwa, nataka unielewe vizuri, tunajaribu kufanya approximate. Hiki kitabu cha Yohana ama Ufunuo hiki kinaweza kuwa kimeandikwa kuanzia mwaka wa 34 hadi 60 AD. Naweza andika mahali tu, andika mahali ndio nisaidie hesabu. Saidie hesabu. Hiki kitabu cha Ufunuo Yohana tukijaribu kuangalia approximate kimeandikwa kutoka mwaka wa 34 up to 60 AD, hapo katikati. Kutoka 34 to 60 AD, hiyo ni miaka 34. Kutoka hapo ni miaka, ukihesabu 34 35, hiyo ni miaka. So tunapatiana hiyo range ya kwamba kitabu cha Ufunuo baada ya Kristo kuondoka kutoka pale mwaka wa 34 mpaka 60 AD, hapo katikati hiki kitabu kilifanya nini? Kiliandikwa baada ya Kristo kuwa uliza tu. Umeelewa? Hadi 60. Tumesema Kristo amesulubishwa mwaka wa 34, na baada ya kufufuka kwake alikaa siku, yaani baada ya kusulubishwa kwake alikaa siku 40. Maana baada ya kuwa amefufuka Yesu alikaa 40 days na wanafunzi wake, na bado silikuwa 34 bado, mwaka wa 34 bado hatujaingia mwaka nyingine. So tunajaribu tunaleta kwamba kutoka 34, mwaka wa 34 hadi 60 hiki kitabu kiliandikwa, hiki kitabu cha Ufunuo kiliandikwa baada ya Kristo kuwa ameondoka sasa. Sasa tuchukue hivi kitabu hiki kimeandikwa, hiki kitabu cha Ufunuo kimeandikwa mwaka wa 60. Tuchukue kwamba kimeandikwa mwaka wa 60 AD, 60 AD. Na hapo ndio tunaona neno hili. Kama nataka ulielewe vizuri ndio tutakapokuwa tukienda mbele, maana kuna wakati mmoja nilisema hivi vitabu unavyovisoma waraka wa Paulo, waraka, unajua ni barua. Unajuanga ni barua. Kuna barua inaandikwa bila tarehe. Ha? Zilikuwa zinaandikwa na tarehe, lakini hiyo tarehe wewe ndio utaitafuta. Ndio sababu ukienda kwa historia utakuta wamekuandikia haya yalifanyika mwaka wa fulani, AD nini nini, wamekuandikia. Ndio sababu sasa mtu anaenda anasoma waraka wa fulani, alafu anachomoka tena kusema hii inasema sisi, hii inasema sisi. Hata kuna uwezekano kuna hela inakuhusu, kuna uwezekano kuna hela ya kuhusu wewe. Haleluya. So lazima uangalie mwaka, ujaribu kuangalia ilikuwa wakati gani huyu mwandishi akiandika. Na ukijua wakati huo itakusaidia kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Sasa tu kama kitabu cha Ufunuo Yohana kimeandikwa 60 AD, Maana kutoka Yesu ameenda mwaka wa 34 mpaka 68, sijui ni miaka ngapi hapa katikati, kwanza 34 mpaka 60. 26. Tuseme 26 imepita hapa katikati, ndio kitabu kinakuja kuandikwa. Na hapo ndio tunaona neno ambalo limeandikwa katika Revelation chapter 1:3. Tusomee.
Anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Heri asomaye na hao wayasikiayo maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
kwa maana wakati. Sasa tuchukulie kwamba kimeandikwa 60 AD. Leo tuko miaka ngapi? Nifanyie hivi, leo tuko 2020. Toa 60. 1940. Ukitoa 60 ndani ya 2020. 1960, very good. So kutoka kitabu cha Ufunuo kiandikwe ni miaka ngapi sasa? 19. Na hapo wakati mahali amesoma amesema mambo ambayo yanafaa fanya nini?
Anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Wakati so kutoka 60 AD mpaka miaka yenye iko hapa katikati bado yako karibu kutukia. Nataka tufanye hesabu tu za kawaida tu. Maana si anasema kwa sababu amesema na yashike, ni kwa maana wakati u karibu. So wakati u karibu. So hii miaka yote maana yake wakati u karibu bado haijatimia. Yaani baada haya mambo tunafaa tuyasubirie. So huo ukaribu bado hujafika. Hebu sikia Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Kukuwako? So upesi bado tunangojea. Na kwanza zaidi ya yote unahamishiwa mbele. Wewe unajua upesi. Soon. Sasa hapa anasema Ufunuo 1:3 kwamba kwa maana wakati huu, yani wewe unaweza kuwa mtu wa kushangaza, waambie mtu kwamba nisikize vizuri, kwamba ndugu, kasi yako i karibu. Mungu ananiambia vitu ambavyo vitachukua zaidi ya miaka 50. Utakuwa na akili nzuri kweli, kusema tu kweli. Nikikwambia umenitanganya nitakuwa nimekosea wapi? So wakati ukaribu nitakuwa nakungojea. So anaposema wakati huu karibu, manake huko mlangoni, wakati yani kipindi hicho. Haleluya. Ni hicho kipindi. Ni hicho kipindi. Hiki kitabu kimeandikwa wakati wa mateso ya kanisa. Sasa uelewe, nataka uelewe haya mambo ya ufunuo ya Yohana, ufunuo wa Yesu pole pole tu. Hiki kitabu kimeandikwa, unaweza andika tu chini. Hiki kitabu kimeandikwa wakati wa mateso ya kanisa. Na hapo ndio tutapata dhiki kuu ambayo inangojewa mbele pia. Maana dhiki kuu itakuja kama kanisa limeshaondolewa. Oh. Tulikanganyika, hata mimi nikaamini hivyo wakati mwingine. Sawa tu. Hiki kitabu kiliandikwa wakati wa mateso ya kanisa. Yesu alipoondoka tu, mateso yakaanza. Yesu alipoondoka tu, mateso yakafanya nini? Yakaanza. Unielewe, maana huko mbele nitapanua zaidi. Yesu alikuwa amezungumzia kuwa watapitia dhiki kuu, lakini mpaka leo kanisa linasubiri dhiki kuu. Kweli si kweli? Yesu alizungumzia kwamba wakati wa mitume wake, wakati wa wanafunzi wake watapitia dhiki kuu, lakini mpaka leo kanisa linasubiria dhiki kuu. Najua ni mambo mazito. Yesu anipe neema tu, kwa sababu Kwambia watu dhiki kuu ilishatendeka na wewe umeaminishwa miaka mingi kwamba dhiki kuu itakuja. Sidhani kama ni mambo rahisi. Na ndio hii vitu wewe visikia. Kila utasikia ukiambiwa dhiki kuu inakuja baada ya kanisa kwenda. Wengine wanasema dhiki kuu itafanyika wakati kanisa bado liko. Oh. So nimekuambia hiki kitabu nitakonfirmia kitabu mambo hayo mateso. So hiki kitabu kimeandikwa wakati wa mateso. Na Yesu alizungumza mambo ya dhiki kuu kwa wanafunzi wake na watu wanasubiria. So ukisoma Matendo ya Mitume 7, twende pale. Twende pale. Matendo ya Mitume 7:51 hadi 60. Kwa haraka tu. Acts chapter 7 51 to 60. Nataka usikie mateso ya kanisa hapo.
Anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni hivyo.
Yeah. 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 Hebu ngoja vizuri. Hebu anza vizuri. Nataka unielewe vizuri. Anza vizuri.
Enyi wenye shingo ngumu,
Hebu tu niangalieni kwanza. Amesema
Enyi wenye shingo ngumu.
alafu wewe muamini ana shingo ngumu. Unajua kuna mambo mengine tunahubiriwa alafu mtu anakuwa nyinyi mna shingo ngumu sana. Bwana, huo unaitwa uonevu. Usikie haya mambo. Maana kama wewe unaambiwa wewe uliye ndani ya Yesu na Kristo yuko ndani yako, umesaliwa mara ya pili ama upya. Mtu akikwambia wewe una shingo ngumu kwa sababu anaona matendo ya nje, anakuonea sana. Na usipokuwa na ujasiri katika neno, utasema kumbe mimi nina shingo ngumu. Na ukiamini ndoto itakuja. Utaona ndoto ukiambiwa kwenye ndoto vile ulivyo na shingo ngumu sana. Ama kiburi. Walio ndani ya Yesu Kristo, shingo ngumu yatoka wapi? So soma.
enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio,
Yeah. Kuna mahali maandiko yanasema sisi tumeshatahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuufua mwili wa sikio ABCD, ya? Mwili wa damu na nyama, kitu kama hicho. Maanake wewe umeshatahiriwa moyo, uko pamoja. Na anasema wasio
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
Hao hawajatahiriwa mioyo wala masikio, maanake haikuhusu wewe.
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Sasa wewe unapinga Roho Mtakatifu, utampingaje na anakaa ndani yako? Endelea.
Anasema kama baba zenu walivyofanya.
Haya. Kama baba wewe baba yako alifanya hivyo. Akizungumzia vile baba zenu walifanya na akina nani? Wayahudi, Waisraeli, si ni kweli? Baba zao walifanya, ukisoma Hebrews chapter 11, sio ni 11 ama na wapi, inasema hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini. Kuna Hebrews inasema kitu kama hicho. Maana wewe hauna mababa au ilikuwa wana wa Israeli huko, mababu sijui nini kadhalika huko.
Aha. Anasema kama baba zenu walivyofanya na ninyi ni vivyo hivyo.
Yeah.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki,
Wewe baba yako alimuua nabii. So si haya yahusu wateule nini, waamini wa Kristo. Haleluya.
ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua.
Sisi si wasaliti na hatuchamuua nani? Wewe umemuua Kristo? Hapana.
Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika msiishike.
Wewe ulipokea torati. Wewe ulisikia mtaifa alipewa torati mali. Unajua sasa tukisoma yae, nyinyi mliopokewa torati mmekuwa na shingo ngumu sana. Muulize vipi ndugu? Mimi si Mwisraeli.
54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Wakamsakia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Yeye akicharo walikuwa, huyu ni nani ambaye anapitia mateso?
Stefano.
Stefano. Dhiki kuu, hiyo ndio dhiki.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Umesikia wakati mwingine unapopitia dhiki fulani katika hali ya persecution fulani katika maisha, watu wanakusingizia kwa sababu ya mambo ya Mungu. Wewe unafaa uone nini? Unafaa uone nini?
Yeye anapoudhiwa, anapopigwa, yeye aliona nini? Aliona utukufu wa Mungu. So manake watu wakianza, for example, kuna wale watawaambia maneno kwamba mume backslide. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwamba sasa kwa nini kapaka makucha? Kwa nini si kafanya? Mwambi, wewe unafaa uone anachosema ama wewe unafaa uone utukufu wa Mungu. Maana anafanya persecution kwako kwa sababu ya imani yako.
Anasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema tazama.
Yaani Stefano alimuona Yesu. Lini utafika mahali useme ninamuona Yesu kweli?
Akasema tazama, naona mbingu zimefunguka,
Tazama.
naona mbingu zimefunguka.
Na leo watu wana kila Jumapili unasikiaje? Kumbe mbingu zilifungua wakati ule. Yeye aliona zikiwa wazi, na leo unasikia leo tufungue anga, fungua anga ya kwanza, fungua anga ya pili, fungua anga ya tatu, fungua, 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 inafunguka hiyo. Watu watafika lini wafike kama Stefano wanaona mbingu iko wazi? Wakati Yesu ana Roho anamkalia Kristo, mbingu zilifunguka, Roho akamkalia. Haleluya! Kwa mfano wa njiwa. Ngaje Roho Mtakatifu si njiwa. Haleluya.
Amina.
Hapo pia huo unaangalia makini. Aendelea.
Akasema tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Yaani jamaa wakapiga kelele kwa sauti. Yaani sauti kwa maana kwa umoja. Wakapiga kelele kwa sauti.
wakaziba masikio yao,
Wakafanyaje? Wakafanyaje?
wakaziba masikio yao.
Jamaa wakasipa masikio yao.
Sema wakamrukia kwa nia moja
Wakamrukia nani? Stefano. Wakawae. Hebu wakamrukia kwa nia.
moja.
Leo hii hapa Kenya, endo fanye mtakatifu mmoja hivyo uone kama jela itakumaliza. Hao walikuwa na haki wakifanya hivyo kwa sababu wanafunzi wa Kristo walikuwa wanashtakiwa kwa sheria ya Musa. Na sheria ya Musa ndio iliyokuwa katiba katika Uyahudi. Ndio ilikuwa katiba, ndio ilikuwa inawaongoza. Hata tunajua Israeli walikuwa colonized na taifa gani? Walikuwa wanatawaliwa wakati Yesu anasaliwa, Israeli walikuwa wanatawaliwa na kanisa na taifa lipi? Sema kwa sauti. Ya. Na aliyekuwa mtawala wa Kirumi aliyekuwa anatawala Israeli haikuwa na anafanya nini? Yuko chini ya hii sheria ya Musa. Maanake kile sheria inafanya, maanake ukivunja sheria ya Musa unachukuliwa unapelekwa ndani. So mfalme wa Kirumi ama mtawala wa Kirumi aliyekuwa anatawala Israeli alikubaliana na sheria ya Musa, na ndio sababu sheria ya Musa ikapata nguvu na wanafunzi wakawawa pasipo yeyote kuwazuia wasiwawe. Leo hii jaribu hata hapa tu Kenya wanasema kwamba ukipatikana umeua. Ha? Leo hii Kenya kama wanataka kuua watakatifu, kama ufalme wa Kenya unataka kuua waamini, lazima wabadilishe katiba, watengeneze vitu, si ni kweli? Kuna vitu wa change humu ndani ndio iwe na nguvu, lakini bure bure hawawezi. Lakini elewa, Torati inasemaje? Torati imekubali kuuawa kwa mtu. For example, mtu anasini, anakubaliwa, wanakubaliwa apigwe mawe, afanye nini? Awawe, afe kabisa. Kuna mwingine anaitwa Akan, Joshua chapter 7. Kwa sababu tu ameiba vitu nini na nini na nini na nini. Leo ile wangapi wanaiba? Eh? Si wanaiba wengi. Alafu wanapigwa mawe. Hata makanisani si wanaiba tu na wana survive leo. Wako wanaiba tu makanisani na wako ambao wameokoka pia wanaiba tu ndani ya kanisa tu. Sisemi hili. Nasema ndani ya kanisa, usiseme pastor.
Lakini watu si, anasema si watu wanaiba tu. Watu wanaiba. For example, aje tuseme wewe una mshirika hapa hivi, muamini hapa. Alafu umechukua vitu vya kanisa hapa. Alafu unaondoka kanisa kabisa, alafu na unaenda kabisa urudi tena, hata uvirudishi. Tutakuchukulia tu kama mwizi, maana umetuibia wewe. Vitu vyetu umeendaje navyo, urejeshe vitu zetu.
Kama kwa mfano ulikuwa kama treasurer, ulikuwa unaweka pesa kanyofoka nazo.
Ya ama treasurer. Ukaenda nazo. Kwani huku kwa makanisa hujasikia hizi vipindi? Nani amechukua pesa kanisa akanunua gari? Nani amenunua pikipiki kwa pesa ya kanisa? Nani ameenda pesa kanisa ndiye ameenda kupeleka kwa kina pipi, ameenda kupeleka mahali. Hivi vitu si viko.
Iko
Alafu huyo mtu pia anakuja polepole anasamehewa, anaendelea kukaa humo ndani. Kwa nini hawawi? Ingekuwa kama Torati ya Musa ungeshangaa. Endelea.
Nasema wakamtoa nje ya mji,
Wakamtoa. Wakafanya nini? Wakamtoa Stefano nje ya mji. Nje ya mji maana yake ni nini? Inua mkono wako juu. Sema kwa sauti. Sema Yerusalemu.
Yerusalemu
Walimtoa nje ya Yerusalemu. Walimtoa wapi? Nje ya Yerusalemu. Maanake walimpeleka kule Yesu naye aliuawa pia huko.
wakampiga kwa mawe,
Wakampiga kwa mawe.
nao mashahidi wakaweka
Nao mashahidi wakaweka.
nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Ayayaya, huyu Sauli unayeona anahubiri injili leo. Yaani mashahidi wakachukua nguo za Stefano wakaweka kwa miguu ya Sauli. Yaani Sauli anaruka tu anasema yeye yeye yeye. Sauli alikuwa hatari. Lakini neema inatosha. Leo hii ukikosea wanasema Mungu atakupika. Kwa nini Mungu akupika Sauli? Unasikia ati ukimnyoshea mtumishi kitole umekusa mboni ya Mungu utafyekwa. Ni wangapi ambao wanafanya hivyo na wafyekwi bado wanaishi? Sauli kama kweli Mungu angekuwa anafanya hivyo, Sauli anafaa awe aliokoka.
Nasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akapiga magoti,
Na elewe Stefano ametolewa manguo. Ni kama jamaa alibaki uchi tu bwana. Yaani inaitwa Great Tribulation, dhiki kuu.
nasema akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Wewe unaweza sema hivyo? Sema naweza kwa sababu Kristo anakaa ndani yangu. Si jambo ngumu. Naweza kwa sababu Kristo.
anakaa ndani yangu.
Yeah.
Akiisha kusema haya,
Hata kuna watu wamepitia persecution, kuna wale, acha niache persecution, kuna watu wamepitia vitu nyingi kama huyu ndugu yetu Boni. Tangu tuanza naye huduma ni watu wengi wameenda na vitu zake huyu ndugu. Angekuwa mtu wa give up, ange give up, lakini ukimuuliza sana sasa tuliachana nayo bwana, tusonge tu mbele. Afatili tena mtu anakuja na moyo mzuri sana, yeye anafatiana kidogo kidogo, mtu muoni tena aliendanga hivi, lakini anafanya nini? Manake kwa sababu ana Kristo, ana roho ya Kristo ndani yake, anafanya nini? Anamwachilia. Hana shida na hiyo.
sema
Wakampika.
akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii.
Yeah.
Akiisha kusema haya akalala.
Kalala.
Na Sauli alikuwa akiona vyema
Sauli alikuwa akiona vyema kwa sababu yeye hajaokoka.
kwa kuuawa kwake.
Unaona dhiki kuu? Hiyo ndio Great Tribulation. Haya, soma Matendo ya Mitume 8:1.
Moja anasema
Na soma ya Kisungu, soma hiyo alafu soma ya Kisungu.
siku ile kukatukia adha kuu,
Adha kuu ndio Great Tribulation.
adha kuu ya kanisa
Kwanza unasikia adha kuu ya kanisa. Great Tribulation ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa.
lililokuwa katika Yerusalemu,
Lililokuwa wapi?
Yerusalemu,
So dhiki kuu ilifanyika wapi? Kwa kanisa lililokuwa
Yerusalemu, Yerusalemu.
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 Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Yeah. Yeah. Soma kwa Kisungu. Hakuna yule ana mama soma hiyo inasemaje?
And so approved of his execution. And there arose on that day a great persecution against the church.
Create, create, create persecution, create persecution.
Persecution. Persecution against the church in Jerusalem.
Yeah, maana yake ni dhiki kuu.
And they were all scattered throughout the regions of Judea and Samaria, except the apostles.
Yeah. Yeah. So kanisa lilifanya nini? Kanisa la mitume lilipitia create tribulation ama persecution. Adhaa kuu ya kanisa ndio dhiki kuu. Stefano alisema mbingu zimefunuka na watu wanangojea kufunuliwa kwa mbingu mbele. Adhaa kuu maana yake create persecution haijawahi tokea. Ukisoma katika maandiko Yesu alikuwa amesema katika Matthew 24. Soma Samuel sijui 21 huko hivyo. Matthew 24 verse 20 kitu hapo utaona. Haya, twende mstari unaofuata Revelation chapter 1:5 inasemaje? Nimesema takuwa tunaruka vipengele kadhaa, tunasoma vile ambavyo inaleta utata.
Anasema hivi tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Rudia tena.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia,
Msaliwa wa kwanza wa waliokufa. Maana kulikuweko na waliokuwa wamekufa wa nyumbani mwa Mungu.
yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Yeah. Kulikuweko na waliokuwa wamekufa katika nyumba ya Mungu. Maanake hao pia wamesaliwa kama Kristo alivyosaliwa kutoka kwenye wafu, yaani katika ufufuo wake. Revelation chapter 1:7.
Anasema, tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuacha na sasa hapo ndio kuna kizungumkuti kingine.
Yes.
Soma usikie.
na kila jicho litamwona,
Tazama yuacha na mawingu na kila, umesikia maneno, na kila jicho litamuona.
jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Hebu soma vizuri. Sasa nataka ustate vizuri. Anza.
Tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuacha, si watu wanangojea Yesu kukuja wapi?
Na yes.
Kutoka mawinguni. Anza.
tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona,
Amesema na kila jicho litamuona, eh?
na hao waliomchoma,
Na hao kumbe watakuweko miongoni mwa watakaomuona macho kwa macho.
Waliomchoma.
Si ni kweli? Wewe ulimtunga Yesu mkuki? Wewe ulimsulubisha? Ulikuweko Yesu akisulubishwa?
Hapana.
Maana anasema yuacha na mawingu na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma maanake watakuweko bao. Atakapokuwa na kuja na mawingu, waliomchoma na mikuki watakuweko washuhudie. Soma usikie.
na kabila zote za dunia,
Na kabila zote za dunia, dunia ipi? Ya Israeli. Israeli ilikuwa na kabila ngapi?
12
12. Israeli peke yake inaitwa dunia mbele za Mungu. Ilikuwa ni dunia. Unaposikia mwisho wa dunia, maandiko yanazungumzia mwisho wa dunia wa Israeli.
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Wataomboleza?
kwa ajili yake.
Tunangojea kuomboleza mbele.
Hapana.
Maana amesema waliomsulubisha Yesu, waliomchoma maanake walikuweko. Waliomchoma kina nani? Waliomsulubisha wakati ule. Na ukitaka kujua yalitimia, Yesu akicha na yaani Yesu akidhihirisha haya mambo, hiyo utaandika, utajisomea Matendo ya Mitume 2 kuanzia 17 mpaka 36. Hebu soma Acts chapter 2, soma namba 17. Kuna vipengele turukeruke tu. Soma namba 17. Maana watu wanangojea Yesu atakuja katika mwili wamuone, kila mtu atamuona kwa haya mwilini humu.
17 nasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na kila Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa
Umesoma 17 peke yake? Nilikuwa nataka usome 17 peke yake alafu usome 22. Ndio tuokoe muda. 22 verse 22.
22 anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Yesu wa Nazareti, Umeona anazungumza na enyi wa Israeli. Haya, soma 29.
29 anasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Soma 36. Unasikia anazungumzia Israeli, Israeli, Israeli.
Basi nyumba yote ya Israeli
Nyumba yote ya Israeli.
na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Oh, nani walimsulubisha Yesu? Nani walimsulubisha Yesu? Sasa anaposema kila jicho litamuona mpaka waliomchoma, manake waliomsulubisha walikuwa kina nani? So Yesu akija kutoka mawinguni ilikuwa miaka gani? Miaka 2000 na zaidi iliyopita kwa taifa la Israeli. Kurudi kwake mara ya pili, sijui wanasema kuja kwake. Soma Acts chapter 13 26. Andika Matendo ya Mitume 13:26 hadi 33, unaweza jisomea. Ukisoma hapo ina confirm kwamba Torati Waisraeli walitimiza Torati. Walitimiza Torati ambayo Kristo ilikuwa imemnena kuhusu Kristo, wakaitimiza. Wakaitimiza hawa jamaa. So kila jicho litamuona, na hapa ndiyo pia watu wamekwamia. Na usipotaka kumfunua Kristo, basi hata wewe utangojea na kukwamia pale, kwamba kila jicho litamuona, kwamba kila jicho litamuona. So kila jicho litamuonaje? Andika mahali hivyo. Siko na mahali tumeona kila jicho litamuona. Andika kila jicho litamuonaje? Ni kivipi? Kila jicho litamuona aje? Twende Revelation chapter 1:9.
Anasema mimi Yohana.
Tusomee kwa Kizungu. Kwa Kiingereza yani. Lugha ya Kimombo hiyo.
Revelation chapter 1 verse 9. I, John, your brother and a partner in the tribulation.
Hebu tutie vizuri.
I, John,
Huyo ni Yohana ambaye ameandika hiki kitabu.
your brother and a partner in the tribulation
Maanake Yohana anajaribu kusema kwamba mimi ni mwenzenu ambaye pia na niko katika hiyo dhiki. Yaani tuko pamoja katika hii dhiki. Tunashiriki pamoja katika dhiki.
and the kingdom and the patient endurance.
Imesema ilitumia hebu rudi nyuma kidogo.
Kingdom. In tribulation and the kingdom. Three,
Tribulation. Maanake ukisoma ya Kiswahili nasema mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso. Umeelewa? So kushiriki pamoja nanyi, maanake anawaambia wenzake kwamba hata nami pia napitia mateso. Hiyo nini? Hiyo tribulation hata mimi niko ndani napitia. Na yeye hujua alifungiwa katika hicho kisiwa cha Patmo, akawa humo ndani. Twende mbele, tutalijibu hapo penye uliandika, ila litamuonaje? Sawa? Hiyo tutajibu. Maanake tutamuona kivipi? So Yohana anasema wanashiriki pamoja katika dhiki kuu. Na leo wengi wanasubiria hiyo dhiki itakuja. Matthew chapter 24:21 inasemaje? Nafaa tukue na tunakuwa na wale wa Biblia ya Kiswahili anakuwa na huyu akifungua kwanza anasoma hivyo hivyo.
Matthew 24:21.
Matthew 24:21.
Kwa kuwa wakati huo
Kwa kuwa wakati huo, wakati kani baada ya Kristo kuwa amefufuka.
kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe.
Yeah. Wala haitakuweko. Yaani haijawahi kuweko. Sasa hebu elewa, Nataka unielewe vizuri. Nikufungulie quote fulani. Hebu soma vizuri, anza vizuri usikie. Nataka uone kitu.
Kwa kuwa wakati huo,
Ona, nataka muone hivi, niangalieni tafadhali. Yesu amesimama katikati. Yesu amefanya nini? Amesimama katikati. Anasemaje? Maanake kipindi cha Kristo
kutakuwako dhiki kubwa
atakapokuwa ametoka kaburini, amepaa, kutakuweko dhiki kubwa.
ambayo
Sasa nataka nifanye hivi, nikiangalia huku, Yesu anasema
haijatokea namna yake
haijawahi tokea namna yake, si ni kweli? So nyuma haijawahi kuwepo.
tangu
Tangu mwanzo. Akisema tangu mwanzo, maana yake mwanzo wa Genesis.
mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala
Hata sasa. Oh, kumbe na mbele pia. Anasema nyuma haijawahi na mbele haijafanya nini? Soma mbele haitakuwako tena.
haitakuwapo tena.
So nyuma haijawahi na mbele, so hapa katikati. So bado inasubiriwa hiyo miaka yote. Si Yesu anazungumza, anasema hapa katikati yatafanyika wakati huu ninapowaambia, kipindi kifupi yatatendeka haya. So hayajawahi tukia na mbele haijawahi tukia. So ni hii range yenu nyinyi. Anawaambia wanafunzi kwamba hiki kipindi kuna mali anasema hiki kisasi hakitapita mpaka haya yote yatakapotimizwa.
Mstari wa 34. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita
Ya. Kisasi hiki hakitapita, kisasi gani? Alichokuwa anawaelezea.
hata hayo yote yatakapotimia.
Ya. Alafu soma inayofuata.
Anasema mbingu na nchi zitapita,
Mbingu, hebu sikia, mbingu na nchi zitapita. Nataka ulinukuu vizuri. Tutafika mahali nitakuthibitisha kwamba mbingu na nchi zilipita. Na watu wanangojea mbingu na nchi zitapita. Haya anayezungumza mbingu na nchi, hebu anasemaje?
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu. So anatuthibitisha, aliwaambia kwamba mbingu na nchi zitapita. Na kama wewe ungekuweko wakati ule, kuna uwezekano ungeangalia hii mbingu na nchi hii. Yesu hakuwa anazungumzia kuhusu mbingu inayoiona na macho na nchi hii unaiona na macho. Ni lugha ya picha. Anazungumzia mfumo wa Kiyahudi uliokuwa unatawala katika Uyahudi, ule mfumo wa sheria utapita, lakini maneno yake yatasimama imara. Haleluya. Na sheria ilipita ama haijapita? Sheria ilishamaliza kazi. So tuendelee kidogo, tuende hapo. So dhiki kuu tumeona kwamba Yohana anapoandika kitabu hiki, yeye mwenyewe alikuwa katika Great Tribulation akiandika. Alikuwa katika ile dhiki kuu. Alikuwemo ndani. Na tayari unajua si alikuwa ameshakamatwa, yuko katika kisiwa cha Patmo. Wengine walisema alitobolewa macho, but nimeshaisoma hapo, maybe iko kwa historia. Sijaona, lakini mimi nilipokuwa nafundishwa niliambiwa kitambo ya kwamba alitobolewa macho, lakini hapa huwa hatuoni alitobolewa macho, but sijui, maybe iko katika historia kama tunaweza angalia tukakuta hayo. Na twende pale. So kanisa linasubiria dhiki kuu, lakini dhiki kuu lishapita. Revelation chapter 1:10 nasemaje?
Sema nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu, kama kuu nyuma yangu,
Nalikuwa katika roho ya nikasikia sauti. So amesema nalikuwa katika, hiyo ndio statement.
Roho
Hata unaweza underline kwa Biblia yako kwamba nalikuwa katika roho.
siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Siku ya Bwana. Ya.
Soma mstari wa 11.
Soma tu tena. Anasema nalikuwa katika roho. So hivi vitu ambavyo Yohana anaongea havipo katika sawa. Hivi vitu Yohana anaongea viko katika, si amesema nalikuwa katika. So manake vitu ambavyo anataka kuanza kuongea kuendelea mbele si vitu vya mwili, ni katika roho. Ni vitu ambavyo haviko katika mwili. So nyuma kidogo tumeona Yohana anaongelea dhiki kuu.
Katika mwili. Hapo nyuma ameongelea hiyo mstari wa 9 anaongelea dhiki kuu katika mwili. Lakini kuanzia Revelation chapter 1:10 yuko rohoni sasa. Anataka kuzungumza mambo ya rohoni. Kulikuwa na dhiki kuu kwamba mitume walikimbia Yerusalemu na Paulo akaomba ruhusa kuwafuata ili aende kuangamiza. Hiyo si iko hivyo? Wakati ule, yani wakati kanisa linapitia mateso, Paulo aliomba sana kwenda kushiriki kuangamiza hawa watu wa Mungu, kwenda kuangamiza hawa watu wa Mungu. Maana aliomba ruhusa ili alifuatia kanisa ili awachinje kweli kweli. Na kukawa na mahangaiko makuu, kukawa na mahangaiko makuu katika Yerusalemu kwa kanisa lililokuweko kule. Na Yesu alikuwa ameshawaambia kwamba kutakuweko na mambo hayo. So Revelation chapter 1 number 10, kuna mahali tumesoma sauti ya barakumu. Kuna mahali kama hapo eh? Tumesoma sauti ya barakumu. Sauti ya barakumu ndio parapanda. Yaani ilipokuwa ikisikika, yeye alisikia maneno ya unabii. Barakumu ilipokuwa inasikika, naye Yohana alikuwa anasikia mambo ya unabii. Haleluya! Maana alikuwa katika roho. Hiyo barakumu haikufanyika mwili, bali ilikuwa inafanyika katika roho. Alikuwa anasikia katika roho. Barakumu ni ujumbe wengi wanasubiria kuisikia, na Yohana anasema ilishatokea na inaendelea, ilishatokea na inaendelea. Watu wanangojea parapanda, hiyo barakumu itafanya huku po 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 po, malaika wakipika wakikuja na Yesu. Lakini Yohana anasema ilishakuja tayari na leo hii inaendelea kupikwa. Twende Revelation chapter 1:11.
11 anasema ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo.
Soma vizuri.
Haya ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo.
Haya uyaonayo. Unasoma?
11.
Hebu soma tena.
Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Ya, sorry ya ehe. Ayapeleke wapi?
Kwa hayo makanisa saba.
Kumbe kulikuwa na makanisa. Haya mambo yanayotaka kuandikwa na huyu ndugu yanapelekwa wapi? Kwa makanisa sa? Ehe.
Aha, Efeso na Smirna
Efeso. So haya mambo yalikuwa yanapelekwa kwa haya makanisa. Kweli si kweli?
kweli, na Pergamo na Thyatira.
Ehe. Yeah. Na ujua hao waliambiwa haya mambo yatafanyika upesi. So sijui kama bado wako wanaishi wanangojea yafanyike upesi. So usisome makanisa. Cha msingi ni kwamba haya maneno yote yalikuwa yanaenda wapi? Kwa yale makanisa saba ambayo yametajwa mahala pale. Sasa haya maneno yote tutakayosoma kuendelea mbele ni parapanda inalia. Mambo tutakayokuwa tukiyasoma kuendelea hapa 11 kuendelea mbele, maanake parapanda inalia. Inaongelea, yani inaongea na inasema. Naitwa Voice of Trumpet. Shuka mpaka number 16, Revelation chapter 1:16.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono na nyota saba.
Naye alikuwa, elewa, huyu ndugu analeta ufunuo wa nani? Maandiko ilianza kusema ufunuo wa nani? Kumbe Kristo alikuwa na nini? Soma usikie.
Sema naye alikuwa na nyota saba
Aliyekuwa na nyota saba ni Kristo.
katika mkono wake wa kuume,
Katika mkono wake wa kuume
na upanga mkali
alikuwa na upanga mkali.
wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Wow. Yeah. Yeah. Yaani uso wa Yesu ulikuwa kama jua. Watu unaona tukimsoma Yesu unasikia Yesu wa Nazareti. Lakini sasa Yohana anakuelezea vile Yesu alivyokuwa. Yohana anaeleza Yesu, watu wanaona Yesu wa Nazareti na kauli la kwake hata likapigiwa kura. Nani watu waliona hayo?
Mitume hawa ambao wameandika Injili nne wameandika testimony, ushuhuda wa macho walichokiona kwa macho. Yohana anaandika kila ambacho kilifanyika spiritually wakati Yesu yuko. Umemaliza kusoma hiyo? Umemaliza? Soma Hebrews chapter 4:12.